On the beat. Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa tamaa.
Madam, ina maana kipindi chote ambacho tuko pale chuo tunafundisha ulikuwa unajisikia kuwa na mimi?
Kipindi tupo chuo nilikuwa natamani ukaribu wako sana, ila ulikuwa umeoa. Kwa yale yote ulionielezea pale Kiusera yamenipa nguvu, na ndio maana nipo hapa na wewe leo. JP, nilikupenda sana wakati tupo chuo, ila nashukuru Mungu leo nipo na wewe hapa kitandani. Kuhusu swala la Madam Ashura, wala usijali, nitajua namna ya kudili nalo.
Sawa madam, lakini unielezea kwamba kuna mahitaji umeenda kuyachukua kwa ajili ya kupelekea familia nyumbani, yaani dada yako na ndugu zako wanaoishi nao kwenye familia yako, kwa sababu hichi kipindi mpo likizo, na itakuwaje kama hivi ambavyo nataka usiku wa leo wa Krismasi tuwe wote hapa nyumbani, itakuwa sawa kwenu?
JP, kwani siku zote walikuwa wanakula nini?
Madam bana. Sawa, haina shida.
Ndizi vibichi amenipa na nembo ya kuchikichikichi, nimempa na taji.
GCM Sounds.
Hey, yo, Wizard.
He, we vipi? Mbona unijibu? Halafu unaonesha una haraka. Unakimbilia wapi?
Nakuja mara moja.
Sawa. Hii simu yako ilikuwa inaita.
Ni nani?
Sijui.
Achana naye.
Ngoja kwanza. Ila siko sawa, nilitaka kukueleza swala kuhusu JP.
Bwana, utanielezea nikirudi.
Sawa. Ila usichelewe kurudi.
Sawa dada.
Yaani leo ni Christmas. Halafu mpaka sasa hivi Kachori hajarudi. Na huko alipoenda sijui ameenda wapi. Inamaanisha akipata na balaa huko mimi nitajibu nini? Na mimi ndo mwenyeji wake hapa. Yaani sasa hivi naendea saa 3 sijalala, sijafanya nini hapa, ni kukaa tu kumsubiri. Ningefahamu mapema hapa ningemnyima asiondoke hapa. Mdogo wangu huko chuo yenyewe hivyo hivyo, nakuja nakuja mpaka sasa hivi hajaja. Na ila naye hivyo hivyo ameondoka kwa mazingira tu ya kutatanisha, hajaniaga, hajafanya nini. Sasa sielewi ni huruma zangu zinaniponza au ni nini. Na hii kupokea pokea matu mazima huku ndani ni kero tupu. Tafikiri unapiga kelele na watoto wadogo. Na huyu labda asije. Nitamsubiri mpaka aje. Akifika hapa atanieleza alikotoka ni wapi. Ana matabia machafu machafu nimeshayaona kuanzia mwanzo. Yaani kilichomleta huku mjini hajaja kwa ajili ya kuja kusalimia, yeye amekuja kwa ajili ya kuja kutafuta wanaume zake huku mjini. Na wasiwasi Mungu ndo atakuwa ameenda. Yaani labda asirudi hapa. Nataka aje niletee mkosi aje aumie akiwa hapa kwangu. Atanijibu vizuri, asipojibu vizuri nikamuelewa kitu atakachonijibu mimi, nimuelewe nirizike moyoni mwangu. Hapa ataondoka. Sitaka naye, sikai na mtu wa namna hii mimi.
On the beat. Macho yako mama, unaponiangalia hata ukizima.
Kachori, ni saa 3 usiku sasa, alafu hii chupa ni ya nane. Na hapo ulipo umeelewa sana. Usiongeze nyingine, kwa sababu leo ni siku ya kufurahisha nafsi kwa kumwagilia moyo na kufurahisha mwili kwa kushenyentana.
Usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyenze vikwazo kula kwetu.
Babe, umenisikia lakini?
Najisikia tu kumwagilia moyo.
Sawa, nimwagilia sana. Tosha sasa, utakosa balansi ya vitu muhimu.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu.
Ongea basi Mai.
Sikiliza, namalizia hii nalala, alafu asubuhi tutaongea.
Binadamu hawana jema, ila ninasu
Not on the beat. Macho yako mama, unaponiangalia hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pingu chuna njazia, ni kwako mtoto oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyenze vikwazo. Kula kwetu kukawa tangazo, tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama macho moyo utasumbua, tachokwa nacho ningelijua, tapoteza bodi tabaki ngozi, maradhi yatajongea mwilini, utaniacha chozi fura utaichukua, we ndio koti wa mvua na jua, utabaki ndotoni na upweke wa kitandani. Ayoyoyo, ado, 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 do, do, ado, ado. Ni kwako mtoto nacheza pokoroko. Ayoyoyo, ado, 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 do, do, ado, ado. Ni kwako mtoto nacheza pokoroko.
Ananipaga nyama na katunda tikiti, anajibana bana akikata kabichi, anaga mambo mengi ya sungura na fisi yendo chanya.
Baby, vipi? Mbona umewahi kuamka hivyo? Mimi sipendi kufa hivi.
Yeah, najua mimi niko salama. Alafu kitu kingine napendaga sana ikifika saa 1 saa 2 asubuhi isinikute kitandani. Kwa mara nyingi napenda sana niwahi kuamka. Niambie.
Leo si unajua ni Boxing Day. Kwa nataka tukae mpaka jioni tuende kwa dada.
Najua unachomaanisha hapa. Ina maana usiku kucha jana hujaenjoy.
Kwa hayo mambo yako bado.
Kwa nataka tena.
Na tena.
Okay, sawa.
Kama tunda epo ni wewe, kama cheka cheko ni wewe, ni zawadi niliyopewa. Kama tunda epo ni wewe, kama cheka cheko ni wewe, ni zawadi niliyopewa.
Nataka kuondoka,
Ha? Acha basi. Alafu kwanza ni kama maajabu.
naenda nyumbani. Kwanza hata sijaelewa nimelalalaje hapa mpaka asubuhi.
Wewe jana ulikuwa umeelewa wewe na hujaelewa kabisa, betri low. Sasa inakuwaje umeamka? Upo full charge na netiki zote zinasoma. Ha? Huyu binti mbona unanishangaza wewe?
Ndio hivyo, nataka kwenda nyumbani.
Ah, acha basi. Jana tuliahidiana na wewe mwenyewe ukaniahidi kwamba ukiamka tutaongea, kuwa utanipatia penzi.
Nani? Mimi? Hapana, sijaongea kitu kama hicho. Alafu tena hata kama ingekuwa ni hivyo, mbona leo mwenzako nipo kwenye siku zangu?
Hii? Ha, wewe nini?
Sasa shoo, jana tu tumemuongelea, leo napata taarifa hiyo. Da, pole shoga yangu.
Ndio hivyo, dada amefariki. Yaani hata sijui jana kwa nini nimeongelea vibaya. Mbona umemsuta kidogo?
Ndo hivyo, ni hitilafu tu tuseme, ila unatakiwa ujifunze juu ya hiyo.
Ni kweli pressure. Hata nikisema sasa hivi uzuri wake haisaidii jamani. Jana nilikataa kuwa hajanihudumia, ila ukweli ni kwamba alikuwa ananihudumia kwa ada kidogo, kwa kitimani na nauli. Acha niseme ukweli tu.
Ila mtu akifa mengi mazuri husemwa,
Unataka kuniambia Bungo ametembea na Laita jana?
Sio swala la kuuliza, nilikuwa nitoke na Laita jana. Akaniambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake kuwa anasubiri simu ya Bungo ya kumwelekeza muda wa kwenda kumla.
Ni Bungo wangu huyu au
Hivi unaishi na Tania au mimi na utani na wewe? Kingine, kabla ya Bungo kwenda kulala na Laita, yani mpaka asubuhi, jioni yake Bungo alimpatia rafiki yake geto. Yaani lile geto wanalitumia kama gesti. Yule rafiki yake akaenda kulala na demu wake pale.
huyu Bungo anijui eh? Alafu kwa nini usingeniambia mapema ni mfume?
Jana nilikupigia simu sana kuanzia muda wa saa 8, lakini ulikuwa upokei. Lakini nilivyojaribu kukupigia na private jioni yake ndio ukapokea. Na ulivyopokea nilikuambia uje na hukuja. Umekuja kunitafuta leo. Sasa mimi nifanyaje?
Da, okay, ngoja nakuja.
Sasa unaenda wapi?
We nisubiri, nitakupigia.
Leo kazi ipo. Bungo alikuwa anajiona mjanja.
ila akiwa mzima hawasemi hata.
Usiseme hivyo sasa, ujue hapa niko kwenye msiba.
Sijakusemea wewe, mi nimesema tu kwa binadamu wengine walivyo.
Haya bwana, nilikuja kukuaga. Basi la ndugu linafika mida hii, wacha niende.
Kwa hiyo unarudi lini sasa?
Sidhani kama kuna cha kurudi tena. Dada ndo alikuwa anasababisha tu tunakuja huku Arusha. Sasa na yeye hayupo, ndo tunaenda kumzika. Kurudi huku Arusha ni uongo.
Sawa shoo, pole sana jamani. Sasa ulivyonipigia nikawa nimeandaa rambirambi yangu kidogo hapa. Aya, chukua ufike salama.
Asante Pressure, nitakumisi sana.
Hata mimi nitakumisi sana.
Maisha ya mjini kila siku haraka sana mpaka chai baridi kabla sijaisogelea. Kodi juu, mshahara haujawahi kunitambua. Nikitazama dari najiuliza nafanya nini hapa. Bora nirudi kijijini, hata kama sina mengi, roho yangu itatulia.
Kinyuku, natamani hizi sikukuu zingenikuta kijijini kabisa. Haiwezekani Krismasi pilau tumeisikilizia tu harufu, na zaidi zaidi hata pa kulala ni shida. Huko mabarabarani vijana wenzetu wanaongozana wasichana wazuri weupe, na kama unavyojua huko kwetu kijijini na rangi za mtume da maskini.
Awali nilikwambia Arusha sio pa kutafutia maisha, hili ni jiji la utalii.
Wazungu wanatoka huko makwao na mahela kwa ajili ya kuja kwenye vivutio vya mbuga za wanyama, kuja kutumia mahela yao.
Kwa kweli mpaka kufika hapa sina ubishi kabisa na wewe.
Sasa baby, nataka niondoke. Lakini sio kwamba nikitoka hapa ndio uende ukahangaike tena na watu wengine huko, wanawake wengine huko. Mimi naye niona ni Madam Ashura tu, na Madam Ashura si umesema humpendi? Kwa mimi naomba please, kae rohoni mwangu nikae rohoni mwako, nakupenda na sitaki kupoteza.
Nimekuelewa sana. Na kuhusu Madam Ashura ondoa shaka. Sawa. Ondoa shaka kabisa, kama jinsi ambavyo nikuelezea. Hakuna kitu.
Na kingine, fuatilia kuhusu swala la Madam Ashura kule shule. Ufuatilie kwamba kilichofanya ukafukuzwa kazi ni nini, ili ujue kwamba unafanyaje.
Yeah. Yaani kuanzia jana ni kitu ambacho kinacheza kwenye akili yangu. Yaani na awali nitaanza kufuatilia juu ya yeye, nitaanza kumuuliza maswali yeye mwenyewe na kupitia yeye. Kwa fikiri kuna haja hata kwenda chuo. Kupitia yeye nitakuwa nishajua kila kitu, na kama kuna kitu chochote ambacho nikifanya juu yangu nitakifahamu. Najua jinsi ya kuongea naye, najua pa kumpata.
Sawa, mimi nataka nikuache, maana dada amenipigia nimekuta missed call nyingi sana. Ngoja niende kanunue vitu kule ili niwaishie kule nyumbani.
Na ni swala la muhimu sana. Najua ukuaga kutoa taarifa yoyote. Najua atakuwa alikuwa anakuulizia sana kwamba uko wapi. Na kitu kingine, kwa sababu siku ya jana ilikuwa Christmas na tumeenjoy kiukweli. Nimefurahi sana kuwa nawe.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Haina shida. Wewe nenda tu. Wawahi nyumbani. Bye. Mbona imekuwa ghafla sana hivi? Kwa hiyo kitambo siku zote niko na Madam Miriam tunafanya kazi, lakini kumbe alikuwa ananielewa. Yaani ghafla tu tumekutana, tumeongea, tumelala, tumeamka, siku imeisha. Kuna wakati mtu ukiwa gentleman bwana. Sasa hapa ni kudili na Madam Ashura vizuri. Inawezekana vitu ambavyo umeviongea huyu ni vya kweli. Sasa kama Madam Ashura amefanya kitu kama hichi, hasa alikuwa na mpango gani? Malengo yake ni nini? Na kwa nini asababishe mimi niachishwe kazi? Ni mapenzi tu? Na vipi kuhusu familia yangu? Yeye kujua kama nikiachishwa kazi ndo na mambo yangu yote yamelala. Yeye kujua kama ndo familia yangu inaenda kupukutika. Lazima nidili na Madam Ashura vizuri, na najua jinsi ambavyo nitamfuatilia mpaka nipate uhakika na ukweli juu ya hili swala.
Na inakubaliana kila kitu na mawazo yako yalikuwa kweli kabisa.
Sasa ona, kuanzia mwezi wa kwanza tumeingia Arusha. Na jana ilikuwa Christmas na kesho kutwa tu mwaka mpya. Je, kuna kitu tulichokipata tunaweza hata kujivunia?
Hakuna hata kimoja.
Namuona bibi akiniita
Ila hatuwezi kusema hakuna hata kitu kimoja, kwa sababu kule kijijini tukirudi sisi tutaonekana tumetokea mkoa, tena mkoa mkubwa, tena Arusha. Kwa hiyo hata mademu zetu tukienda tukawakuta watatushobokea zaidi.
Kwa hiyo nadhani ukirudi Eliza atashoboka na wewe?
Ha? Unadhani ataacha? Mimi ndo handsome wake.
Siku hizi watu wanashobokea sapampa, sio kwa vile umetokea Dizim au Arusha.
Sasa sisi tunarudije kijijini? Au tubaki baki hadi mwaka ujao?
Hapo utabaki mwenyewe. Halafu vipi kuhusu Judy, yule demu wako wa chuo?
Tangia mama yake aniletee za kuleta, sikurudi tena. Na kwa sasa ni kama naanza kusahau maumivu yake.
Sasa inabidi uende kamuage au utaondoka bila kumuaga?
Aachane na mimi. Kama wanawake wazuri hata kijijini kwetu wapo. Mfano ukimwambia wewe mwanike ule wawiza, anakujibu ni wewe nyando ule nsomba sana.
Bora nirudi kijijini kulima mchana, usiku nipumue kwa nyota angani. Mji unanichosha, kijiji kinaniita ndani. Bora nirudi kijijini kabla nipotee kabisa mjini.
Mary, nimekufuata hapa nyumbani kwako. Kuna vitu kadhaa nataka nivifahamu.
Ni vitu gani hivyo JP? Na mapema hii yote asubuhi asubuhi?
Sawa. Kuna mambo fulani yananichanganya changanya tu juu ya Madam Ashura.
Mimi nilidhani hata unataka kujua kuhusu swala langu. Lile nilokuitia ndio unataka kunijibu kuhusu mwanamke. Anapompenda mwanaume unajuaje?
Mary, achana na hayo. Hivi unajua nini kuhusu Madam Ashura?
Unaniuliza mimi kama nani?
Na kuuliza kama mtu ambaye ulikuwa unatumia muda mrefu sana kuniambia niachane na Madam Ashura. Na ulikuwa unaniambia niachane na Madam Ashura kwa sababu ya ule utu uzima wake. Lakini kwangu mimi sijadhani kama itakuwa ni swala la msingi sana hiyo.
Kwani kukushauri uachane na Madamu Ashura kwa kisa cha yeye kuwa ni mtu mzima, kwani kuna kosa?
Mary, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hamna chochote unachokifahamu juu ya Madamu Ashura zaidi ya hicho?
Yaani kama nini kwa mfano?
Yaani labda kwa mfano kazini kule, kazini kwake, yani hiyo kazi yake anayoifanya. Unajua nini juu yake?
Huko mimi sijui chochote. Ninachojua mimi Madamu Ashura kwa kuachisha kutoka kwa Neila ili akubemende.
Mary, please, kuwa na adabu kidogo basi.
Kwani uongo?
Sikutemea nitapotea.
Halo.
Ipo siku nitaikosa ile ofisi niliyokuwa nafanyia kazi, nimefukuzwa.
Sam.
Moyo upo ila roho Nirudi kwa bosi, sijui kama tanielewa.
Umeingia kazini leo?
Jina langu kwa midomo mtaani halikauki.
Okay Sam, sasa nina shida na wewe, nilikuwa nahitaji sana tuonane.
Ni nani mwenye tatizo lake? Sina hela ya daladala.
Nipo Arusha hii tu. Tuonane, yani tukionana hata leo itakuwa mida hii itakuwa safi zaidi.
Kila kona ninageuka, naona sura za matope.
Ah, okay, sawa sawa. Basi asante sana bwana. Utanikuta hapo. Yes, hapo hapo ni nyuma ya chuo hapo hapo kazini kwenu. Nikifika tu hapo nyuma hapo nitakubipu ili uje hapo tuongee kidogo. Na mazungumzo ya muhimu sana kaka. Ah, nitashukuru sana ise, poa sana kaka. Nakuja hapo sasa hivi. Mary, tuwasiliana basi. Asante.
Hitilafu, nimechoka kuhesabu makosa yangu. Kama ni laana, leo naivunja kwa machozi. Kama ni uchawi, urudi kwao.
Hivi huyu mwanaume ni alikuja kunichora au alikuja kunidhihirishia kwamba yupo na Madamu Ashura? Pumbavu zake. Sasa subiri, dawa yake ipo jikoni inachemka.
Ni visasi na kiburi pia. Kuna shangazi kijijini, kila usiku ananiota, anasema kuna mikono imenishika koo kwa giza, mafuta juu.
Samani binti.
Nina haraka, una shida gani?
Nina shida kuiokoa roho yako. Nipatie muda hata wa dakika 5 tu.
Sina muda hata wa nusu dakika.
Mungu kanionyesha kuna roho mbaya inakunyemelea.
Roho gani? Usinivuruge na wewe.
Baba Mungu wa mbinguni, kwa kazi hii ulioniita na uona ukuu wako, ukitaka kufanya kazi maeneo haya.
We, acha kutamka hayo maneno.
Mungu, kama ni kusudio lako kuiokoa hii nafsi, nikutanishe naye tena siku nyingine.
Hitilafu.
Kaka, najua ulishtushwa na simu yangu niliyokupigia.
Kushtushwa? Nilishtushwa kwa kutokukuona kwa muda mrefu chuo. Na ni nini kilikupata?
Ni swala lenye stori ndefu sana mpaka sasa, na ndio sababu ya kutafuta ili niweze kuufahamu ukweli. Kwani huko ofisini wananizungumziaje mimi?
Wengi wanasema eti uliacha kazi kwa kuolewa kwenye penzi zito la Madamu Shule, na pia inasemekana umetelekeza mpaka familia, na pia kingine ulikuwa umefanya figisu ili uachishwe kazi.
Da, ina maana haya ndiyo yanayoongelewa huko?
Ndiyo kaka, kwani ni uongo?
Ni uongo mkubwa, kwa sababu mimi nilipo tu barua kustopishwa kazi, na anayeniletea hiyo barua ni Madamu Ashura, na nakumbuka sikutaka hata kujua nini kilichoandikwa ndani ya ile barua, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
Kama ulipewa barua, kwa nini ukuje ofisini ili kusikiliza na kusuluhisha na kutafuta kosa ulilolitenda? Wewe ukaondoka mazima.
Yaani kama ninavyokuambia kaka, nilichanganyikiwa sana.
Ina maana kuna nini katikati ya haya?
Sam, unajua hii ndio sababu ya mimi kukuita hapa. Lengo la kupigia simu, naomba unisaidie kufuatilia pale ofisini kwenye zile barua za mwajiri, uone kama bado nipo. Alafu pia nataka nifahamu ni nani anayehusika juu ya ile barua ambayo alinipa madam.
Hilo swala ulitakiwa kulifuatilia wewe mwenyewe.
Unajua kaka, mpaka nakupigia simu ni kwamba naogopa kwenda pale ofisini kwa ghafla. Ninachokuomba hapa, jaribu kufuatilia wewe. Na utakapojaribu kufuatilia, nitakapopata ile majibu ya awali kwanza, mimi mwenyewe nitajua la kufanya.
Sawa, kuanzia kesho nitaanza kufuatilia. Basi ngoja nirudi kwenye majukumu.
Asante sana kaka.
Hitilafu, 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 Sababu hakuna namna kwa upangacho.
Mama, shikamoo.
Hivi nyi watoto mnanitafuta?
Ningejua ningeweka mkazo na kusimama, hakika mwaka mzima ningekiwa na wangu mama.
He, nyie hivi mnanifanya mimi kama bibi yenu au hapa ndani kwangu mnapafanya kama chooni? Kwamba ukishikwa na haja unasukuma mlango bila utaratibu, sio eh? Mama yako aliniachia wewe, akaniambia ole wako mtoto wangu ajiingize kwenye tabia mbaya. Ona sasa umeshaanza umalaya. Halafu ulivyokuwa mwenda azimu ukalala huko huko, umenirudia leo tarehe 26. Yaani umekuja kunichola, si ndio eh? Kapanga na mama yako mdogo, si ndio? Sasa nisikilizeni. Yaani hapa kwangu nimewachoka. Naomba utoke. Shh. Toka nyumbani kwangu. Rudi ulikotoka.
Mama, usiwe na maneno makali kiasi hicho. Ni kweli nilikuwa mkesha, lakini sio mkesha wa wanaume mama. Rafiki yangu alinipitia akaniambia kuna kazi ya kupamba na kupika kwenye sherehe. Sasa na simu yangu ilikuwa imezima, na kama unavyonijua sijaweza kukariri namba zako na chaja sikuwa nayo. Basi nikaona mimi nipige kazi, tukiwahi kumaliza nirudi nyumbani. Hatukujua kama kazi itakuwa kubwa hivyo. Basi tumemaliza asubuhi, bosi akatangaza tena tenda nyingine ya kusafisha na kuosha vyombo na mazingira pale. Na mimi sina hela, nikaendelea mpaka muda huu ndo kama hivi nimerudi. Baada ya kulipwa na hela hizi hapa. Haya basi mama, ngoja mimi niende zangu, maana kila siku unanifukuza kwako.
Hamna mwanangu. Wao, umeshakuwa sasa mwanangu. Hivi ndivyo unavyotakiwa uwe. Sio kama mama yako mdogo. Wewe una akili mwanangu. Yaani hapa tunaenda nunua mchele kilo 5. Mtoto wangu. Hebu leta hizo hela nzione.
Hitilafu, hitilafu, hitilafu.
Sasa hapa tunaenda nunua mchele kilo 5. Na hivi leo ni tarehe 26 na jana hamkuwepo. Sasa leo tunakula kwa pamoja.
Ha, mama. Ushaanza kupangia bajeti hela zangu?
Nini? Mimi si ndio mama hapa? Kwani siku zote ulikuwa unakaa hapa, ulikuwa unakula hela za nani?
Sawa, wewe ni mama, lakini pesa ni zangu.
Halafu usinikorofishe wewe.
Haya basi. Hapo nipatie 60,000, alafu hizo nyingine ingiza kwenye chakula.
Yaani hapa nakupa 40 tu.
Mama.
Mama nini? Kwanza shika hii, ukalete mchele tupike na kuku. Jana nilipika kuku, nikajilia mwenyewe mpaka nikabakisha.
Wow, umepika kuku mama? Alafu pia nina swala jingine zuri. Nimempata yule dada tulioambiwa tumtafute mwenye roho nzuri, kwamba tukimpata tu nitafunguliwa chumba changu.
Akasemaje?
Nimeongea naye, akasema kwa sababu leo ni sikukuu, anaenda kwanza kusherekea. Akiwahi kurudi leo hii atanifanyia mpango kupata funguo.
Basi afadhali.
Afadhali nini? Unafurahi pia kwa sababu upendi tukae hapa.
Ulijuaje?
Haya, endelea kutukataa. Ipo siku utatutafuta.
Hitilafu, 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 hitilafu. Mbele ya macho naona giza, nikifikiri kuja kuwa sawa, naona miujiza. Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi kichwa utajiponza.
Hitilafu, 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 hitilafu. Uchawi niliotenda leo umefika kikomo. Nilihuriwa kuachana kila mja, ila nikaona kama wananinyanyulia midomo, nikaendelea na zangu hila, wazee kwa vijana niliwa
Dada, kwa nini unalia? Tangia siku ya kwanza unafika hapa nyumbani, nilikwambia kwamba naomba usikumbuke chochote kuhusu huko mjini. Wewe hapa tulia na utajifungulia hapa hapa.
Kaka, jana ilikuwa ni siku ya Krismasi. Ni siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Angalau leo kuliko hata jana. Jana ulienda shamba na ukaniacha hapa nyumbani mwenyewe, na nililia sana nikikumbuka mengi kuhusu JP, na sijui hata ni kwa nini namkumbuka sana JP kuliko hata yule baba ambaye nimezaa naye.
Dada Neila, hao wanaume wote wote hawana huruma na wewe. Angalia ulipofika hapa, ulikuwa huna hata nguo ya kubadili. Vyote nimenunua mimi. Sasa hivi una muonekano mzuri. Unajua, kwa matatizo haya tunayopitia ni kwa sababu mimi nashindwa kufanya kitu chochote, na sababu ya mimi kushindwa kufanya kitu chochote ni hii: kwanza, sina uchumi, na hii hali yangu ya kuishi kijijini hivi inanifanya kuwa fala, na kingine ni vile tu hatuna wazazi, tunaishi peke yetu, hatuna mahala ya kwenda kusemea matatizo yetu. Basi na ndio maana tunaonewa sana na hao walimwengu. Kwani hiyo mimba ni ya JP au ni yule ambaye ulioachana naye mwanzo?
Hii ni mimba ya JP.
Una uhakika?
Nina uhakika ni yake, kwa sababu mimi nimekuwa mwaminifu kwake, na kwa kila mwanaume nilokuwa naye nimejaribu kuwa mwaminifu sana.
Basi sawa, ila ninachokuomba tulia hapa hapa nyumbani na nitapambana, tutavuna mavuno ya msimu na utajifungulia vizuri hapa hapa nyumbani. Sawa mdogo wangu eh?
Sawa.
Dada, nimekuletea hizi ndizi, alafu lile shamba la kule mtoni wanatuibia ndizi sana yani, sijui tufanyeje. Dada, ngoja nikachukue maji nikubandikie ya kuoga.
Hitilafu, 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 hitilafu. Mungu simamia haya kwa sababu hakuna namna kwa upangacho. Endapo utapanga hitilafu itoke, hakuna wa kuzuia zaidi yako we. Ona sasa niliachana na mke wangu kisa tamaa.